Tumesikiliza risala, lakini pamoja na risala hiyo iliyosemwa kwa maneno ni risala ambayo inaonyesha dira njema ama matumaini ndani ya Chama cha Mapinduzi kwamba tawi hili bado lina uhai, tawi la Unyinga lina uhai. Maana yake ukikuta nyumba za watu walio hai, nyumba hiyo huwa shughuli za kimaendeleo zinaendelea, lakini pamoja na shughuli za kimaendeleo ni kutatua changamoto zinazoikuta familia. Maanake kama wewe hauna upeo huo, basi wewe utakuwa umetulia na huwezi kufanya chochote. Changamoto zinapokukuta unabaki unalia na kilio chako hakitakusaidia. Lakini tawi la Unyinga wakasema hatuna ofisi. Lakini pamoja na changamoto yao akajitokeza mzalendo mmoja, sema mzalendo mmoja, ambaye pia huwa ni mjumbe wa kataa ukatili, lakini ni mjumbe wa huo uzalendo, ndugu yetu Hamisi Shabani Msalaha akasema, mimi nitatoa kiwanja chenye thamani ya shilingi milioni 2 kwa ajili ya ofisi ya tawi la Unyinga kujengwa, ili wana Unyinga wasiendelee kuteseka teseka kukaa kwenye vibanda kufanya shughuli za Chama cha Mapinduzi. Hivyo ndugu zangu, kwa namna hiyo ambayo ndugu yetu Muna almaarufu Muna Dalali, mjumbe wa kamati ya siasa ya kata, ameweza kujitolea kutoa kiwanja cha kujenga ofisi ya Chama cha Mapinduzi. Lakini sio hicho tu, akaweza kujitolea kutafuta vyanzo vya kwanza kusimamisha jengo. Kwa mantiki hiyo, mimi na wewe ni nani nisimuunge mkono mtu mmoja aliyeamua kusimama kwa ajili ya Chama cha Mapinduzi kwa niaba ya wengi? Hivyo na sisi ndugu zangu tuwaunge mkono watu wa Unyinga, lakini tumuunge mkono ndugu yetu Muna Dalali kwa nafasi aliyoweza kuifanya ya kusimama na kutoa kwa ajili ya wengi, na amesimama kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi. Ndugu zangu, shilingi milioni 2 kiwanja, kama mtu siye mzalendo hawezi kutoa. Uongo ukweli? Lakini sio hivyo tu, walikuwepo wengi hawakufanya. Uongo ukweli? Akawepo mmoja akasema nafanya. Kwa nini tusimuunge mkono ndugu yetu Muna Dalali? Chama cha Mapinduzi kata ya Mandewa kimeona jitihada zako sana, kikasema pamoja na hayo unayoyafanya, hatuna fedha wala dhahabu ya kukupa, lakini tuna jambo ambalo linawezekana ukaweka kumbukumbu kwenye maisha yako na kumbukumbu kwa vizazi vyako, kwamba wewe kama mzazi wa familia hii na marafiki zako, siku moja wakipita kwenye eneo lako ama la sebule, wakakutana kitu ambacho kinaashiria kwamba wewe ni mzalendo unayefanya kazi za kijamii pasipo kubagua mtu yoyote. Kwa tunajua ushupavu wako na umahiri wako, hivyo chama kimeweza kukuandalia hati ya pongezi kwa ajili ya kukupongeza kwa kazi nzuri za chama unazozifanya. Kwa hiyo tunapoenda kumkabidhi cheti hichi, naomba watu wote tusimame ili tu kwa heshima hiyo, lakini pia tukamkabidhi hati hii ya pongezi, ambayo hati hii imeandikwa namna hii: Halmashauri ya Manispaa ya Singida, cheti cha pongezi kwa mjumbe wa kamati ya siasa kata ya Mandewa Hamisi Shabani Msalaha. Kamati ya siasa ya kata Mandewa imetambua mchango wako wa kukiimarisha Chama cha Mapinduzi kwa kujitoa kwa hali na mali. Kwa kujitoa huko umekuwa mwanachama wa mfano na unayepaswa kuigwa na wanachama wengine. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Hati hii imepigwa saini na Hamisi Haji Reme, mwenyekiti wa CCM kata, lakini na Yusufu Kijanga Makera, katibu wa CCM kata. Nimepigwa muhuri wa Chama cha Mapinduzi, na sasa ninaomba nikukabidhi hati hii ili pia iwe kama sehemu ya ishara hii kwamba kwako wewe ni mtu mwadilifu na mwaminifu.